Yes, mtazamaji wa Atu Media, kwa mara nyingine tena tumepata nafasi nzuri ya kukutana na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye pia ni mwinjilisti kutokea mkoani Iringa katika mji mdogo wa Mafinga. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako tafadhali.
Kwa majina yangu naitwa Mau Kiduko.
Mau Kiduko ni nani?
Mau Kiduko ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji ambaye naishi mkoa wa Iringa kwenye mji mdogo wa Mafinga.
Historia yako ya wokovu ikoje?
Namshukuru Mungu nimeokoka ni muda sasa. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo kwa sababu nimeokoka nikiwa mtu mzima sasa, kwa maana ya kujitambua 2003, pamoja na kwamba nimekuwa nikiabudu kwenye makanisa ya watu waliookoka kwa muda mrefu kidogo, lakini kwa maana ya kufanya maamuzi kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu 2023 ndio nimeokoka.
2023.
No, 2003.
2003 ni miaka mingi katika wokovu.
Naam, naam.
Pengine nani alikushuhudia? Uliokoka katika mazingira yapi?
Kiukweli sina mtu ambaye alinishuhudia, na unajua Mungu ana njia nyingi za kuwaita watu. Mimi niliamua mwenyewe, na kilichonipelekea niweze kuamua kuokoka, mimi nilikuwa napenda sana kusikiliza waimbaji. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza waimbaji sana, na hii miaka nyuma mara nyingi tulikuwa nasikiliza zile kaseti, na mwisho wa siku nikaona tu na penda na mimi niweze kumwamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo nikaamua kuokoka. Kwa hiyo hakuna mtu aliyenishuhudia, ni mimi mwenyewe kabisa nilichukua maamuzi.
Sasa hivi naona unaimba.
Naam.
Ulianza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji mwaka gani?
Ni muda mrefu, lakini kwa maana ya kuanza kuimba mwenyewe nimeanza 2013 ndio nimeanza kuimba.
Pengine wimbo wako wa kwanza kabisa kurekodi uliitwaje?
Wimbo wangu wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa Umenivusha, pamoja na kwamba nimerekodi nyimbo nyingi, nimeimba nyimbo nyingi, lakini wimbo ambao ni wa kwanza kabisa kuimba na nikaingia studio nikaimba ulikuwa unaitwa Umenivusha.
Kwa nini uliimba Umenivusha?
Niliimba Umenivusha kwa sababu nilikuwa na tafakari vile Mungu amenitoa mbali kwenye maisha ya wokovu, huku nikiwa nina historia ya wenzangu ambao tumeanza pamoja safari ya imani, wakiwa wengi wamerudi nyuma, wamerudi nyuma, wamekata, wamerudi nyuma, lakini mimi nikaona bado naendelea na wokovu. Kwa hiyo nilivyotafakari nikajikuta tu naimba kwamba Bwana umenivusha, na ndio ikawa mwanzo wa kuimba wimbo huu Umenivusha.
Mapokezi yalikuwaje? Watu waliupokeaje huo wimbo?
Kiukweli mapokezi yalikuwa mazuri, watu waliupokea vizuri na hata sasa hivi bado wanaupokea vizuri.
Okay. Pengine mpaka sasa hivi tangu umeanza kuimba umefanikiwa kuwa na album ngapi?
Kwa maana album mpaka sasa hivi nimefanikiwa kuwa na album tu moja. Naam.
Kwa nini moja, na ni audio au video?
Nimefanikiwa kuwa na album moja ambayo ni audio, lakini katika hiyo album nimefanikiwa kufanya video nyimbo mbili.
2025 tuko katika miezi ya mwanzoni kabisa. Pengine tutarajie nini kutoka kwako?
Niseme watu watarajie mambo makubwa kwa sababu kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Kwa 2025 pia ni mwaka wa mambo makubwa wa kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Tutaona uimbaji ambao una viwango vikubwa pia zaidi, kwa sababu Mungu anatuinua kutoka utukufu kwenda utukufu.
Ushawahi kuwaza kwa nini unaimba?
Sijawahi kuwaza kwa nini naimba lakini sijawahi hata siku moja nikafikiria kwamba kwa nini naimba, ila tu niseme kwamba nimshukuru tu Mungu kwamba mimi tu niliona nimeingia kuimba.
lakini sikuwahi kufikiria kwamba kwa nini naimba, ila ninashukuru Mungu tu kwamba ninaimba na nikuta naimba mpaka sasa naendelea kuimba.
Malengo yako katika kuimba ni nini?
Lengo langu kubwa kabisa katika kuimba na shauku yangu, lengo langu la kwanza ni watu wamjue Kristo. Hilo ni lengo langu la kwanza ambalo ni kiu ya moyo wangu kwamba kuimba mimi sio burudani na sio kujifurahisha, lakini ninaimba kwa maana ya kwamba kupeleka ujumbe kwa watu ili watu wamjue Mungu, wamwamini Yesu Kristo ili aweze kubadilisha maisha yao. Hilo ni lengo langu la kwanza. Lakini pia sambamba na lengo hilo, nina malengo ya kufikia ulimwengu katika huduma hii ya uimbaji. Kwa hiyo ni moja ya malengo ambayo yapo. La kwanza ni watu wamjue Kristo, lakini pia niweze kufikia ulimwengu kupitia huduma hii ya uimbaji.
Changamoto zipi ambazo umekuwa ukikutana nazo katika utumishi unaofanya?
Changamoto ni nyingi. Zipo changamoto za kwa maana za kupokelewa, kwamba najua wakati mwingine sio rahisi sana huduma ya kila mtu kapokelewa, labda inawezekana kulingana na ujumbe uliobeba hiyo huduma. Kwa kwangu sio jambo rahisi sana kupokelewa kulingana na aina ya ujumbe ambao nautoa kwenye huduma yangu ya uimbaji. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nimekuwa nakutana nayo.
Wewe unaimba nyimbo za namna gani, hali ambayo inapelekea watu wengine wakashindwa kuzipokea hizo nyimbo?
Nyimbo ninazoimba, Mungu amenipa neema kuimba nyimbo ambazo zinausema ukweli vile ulivyo, zinazungumza kitu ambacho ni cha kweli, ambazo zinamlenga mtu moja kwa moja kwenye kila anachokifanya, kwamba kila anachokifanya hakiko sawa. Kwa sababu hiyo, kwa sababu mtu kiwa unasema ukweli, sio wengi ambao wanapenda ukweli, na hiyo nimekuwa ni changamoto ambayo imefanya watu wengi wasipokee. Yeah.
Unahisi kwa nini watu hawapendi kuambiwa ukweli miaka ya leo?
Tuseme tu asilimia kubwa ya wanadamu walivyoumbwa na wanaishi wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Yaani hiyo ni asili ya mwanadamu. Mwanadamu siku zote hapendi kuambiwa ukweli, pamoja na kwamba anatamani kuona vitu vizuri, lakini kwamba ukweli ndio unaweza kaibua vitu vizuri, hicho watu wengi wameficha kuelewa hicho. Kwa hiyo naweza nikasema ni sababu kwamba ulimwengu tunaoishi nao leo, watu wengi wanatamani waambiwe vitu ambavyo havigusi maisha yao, waambiwe vitu ambavyo haviwaumizi, kwa sababu ukweli wakati mwingine unaumuumiza mtu, kwa sababu unasema kitu ambacho ni halisia kipo kwenye maisha ya mtu. Kwa ndio maana wakati mwingine sio rahisi watu wakapenda kuambiwa ukweli. Na
Moja kati ya nyimbo ambazo umeimba, kuna wimbo unaitwa Shahada Virus, na utakumbuka tamko la Rais wa Marekani Donald Trump kwa habari ya kusitishwa kwa dawa za ARV katika nchi za Afrika. Pengine wakati unaachia huo wimbo wa Shahada Virus ulikuwa umewaza nini, na mpaka sasa hivi tunaona mambo haya yanaibuka hata kwa watu ambao
ni kweli, yani kitu kikubwa ambacho kilifanya niimbe wimbo huu ni muda kidogo nimeimba wimbo 2013, hata kama inawezekana watu wakauona ni kama wa jana au wa juzi. Na nilikuwa ninaangalia maisha ya vijana wengi, maisha ya familia nyingi leo, vile ambavyo wakati mwingine watu wanajinyima kuwasaidia watoto waweze kufikia mahali fulani, lakini wamejikuta kwamba wanajiingiza kwenye mahusiano ambayo wakati mwingine wamewapelekea kupata maambukizi ya virusi. Na hii sana nililenga kwa watoto wetu ambao wakati mwingine wako vyuoni na sehemu nyingine kadha wa kadha. Ndio maana nilisema shahada ya virusi, kwa maana kwamba mtoto ameondoka na amelelewa na wazazi, wazazi wakiwa na tarajia kubwa kwamba mtoto atasoma vizuri na atamaliza vizuri, lakini akifika huko mbele kweli anakuwa elimu ya kawaida, kwa maana ya taaluma ya kawaida ameipata, lakini anakuwa amepata shahada nyingine ambayo ni virusi, anakuwa amepata shahada nyingine, na ndio sababu kubwa. Kwa hiyo nilikuwa naona hicho, na ndio maana Mungu anisaidia nikatoa huo wimbo, kwa maana kwamba kuiasa jamii, kuasa watoto wetu, kuasa vijana wetu na jamii kwa ujumla iweze kuelewa kwamba kufanya hivyo sio kitu kizuri, kitazimisha ndoto na maono walionayo kwenye maisha yao.